Chemsha bongo, chemsha bongo, chemsha bongo. Chemsha bongo. Chemsha bongo. Usisahau kujipenda mwenyewe. Hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo. Usisahau kujipenda mwenyewe. Naanza kuuliza namna gani? Hivyo ndio ilivyo tu. Usisahau kujipenda mwenyewe. Katika pilika pilika ya maisha haya ambayo tunaishi, usisahau kujipenda mwenyewe. Yeah. Usisahau kujipenda mwenyewe. Ukitarajia watu watakupenda, kuna wakati ambapo watakupenda. Ndio namaanisha kujipenda na kujifurahisha wewe mwenyewe. Ndio maana nilisema kwamba nimeanza kueleza mambo kwamba romantisha maisha yako msikilizaji. Romantisha maisha yako. Piga picha nzuri, jione kama mhusika mkuu wa maisha, washa mshumaa, soma vitabu, tembea, cheza muziki unaoupenda, jipe zawadi, fanya chochote unachotaka, furahi. Hata ndio maana nimekueleza kwamba baada ya kila kitu kimekaa vizuri kwenye shirika hili na mambo yamekaa vizuri, nitaenda holiday. Na si holiday ya kwenda kukaa kwa nyumba. Holiday ya kuteremuka katika maeneo ya bahari, nikapigwa na upepo wa bahari. Kwa sababu haya ni maisha yangu. Usimruhusu yeyote akupokonye maisha. Usisahau kujipenda. Ndio namaanisha kujipenda na kujifurahisha wewe mwenyewe. Kwa sababu wakati ambapo unaamka kwa baridi, wakati ambapo unapanga, wakati ambapo unalala, wakati ambapo unaamka usiku wa manane kuanza kufikiria kutakuwa aje. Watu wengine wamelala. Wakati ambapo unajitolea, hata unaulizwa kwani unajitolea aje na hakuna labda kitu ambacho unakipata. Watu wengine hawaelewi ile bidii ambayo unaipiga ukiwa kwenye giza. Wakati ambapo umeanza kuona matunda, usijinyime. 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 Ndio maana mimi nakueleza kwamba hata kama ni kupanda ndege nitapanda kwenda holiday. Kwa sababu the real work ni saa hii. Sasa wakati ambapo matunda inachunwa, hapo ndio unapata sasa makazi ndio wanakuwa ni wengi sana. Yeah. Watu wa ukoo watakuwa ni wengi sana. Lakini sasa hii wako wapi? Wakati wa kuvuna ndio unaona kwamba, najua wakati mimi nimekulia maeneo ambayo ni ya ukulima, tunafanya kazi ngumu ya kulima, kupalilia na kadhalika. Wakati wa kuvuna ndio tunaona watu wanaingia na gunia. Wameingia kuvuna. Hata wanasubiria hadi mpaka mmevuna mmeweka kwenye store ndio wanakuja. Na wataondoka bure. Lazima ule mfuko mtawekea kitu ndani. Lakini wakati wa kulima, kupalilia, kupanda hauwaoni. Wako busy na mambo yao. Sasa wakati mimi nikienda holiday, mtu anisumbua akili kweli? Naanza aje kunisumbua akili? Si huko penye ulikuwa tu endelee kukua huko. Kwa sababu hapa ndio real job. Hapa ndio unatofautisha chaffs, wheat from chaffs. Najua kila wazosoma wanahabari, you are separating wheat from chaffs, wheat from chaffs. Yeah. Una separate mmea na magugu. Hii ndio real job. Katika ulimwengu tuliopo, kila mtu yuko kwenye pilika pilika za kufukuzia na kufukuzana na jambo fulani. Kwenye pilika ambayo tuko na maisha sasa, watu are very, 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 very busy. Wewe ukikuwa vijijini na unaona watu wanatembea, Tembea miji mikubwa, ndio utajua watu wanakimbia, unashindwa wanakimbia wanaenda wapi. Mpaka hata unaanza kukimbia pia na wewe. Watu wanalalia macho moja. Watu wanakimbia. Wanaenda kwa kazi za Muhindi, wenye wanaenda kwa kazi za mzungu Mwafrika, watu wa Muhindi Mwafrika, watu wako busy wanakimbia. Wanaamka mapema kabla hata jogoo kuwika. Sasa kama umeamka mapema alafu baadaye unaanza kukumbuka Mungu mahali ambapo amekutoa. Umefika kwenye kivuli. Mbona usipigie mwili pole? Mbona usipigie mwili pole? Najua nimeleta hii funzo kwa sababu nimekufunza vitu lakini sasa sijai kufunza kujikumbuka, kujipigia mwili pole. Ndio maana nasema hata mimi wakati itafika na sitataka maswali na nitapiga picha kwa sababu nakumbuka mahali ambapo nimetoka. Hata nitapiga picha, kuna picha ambazo nimezipiga ambazo za nyuma na kuna picha ambazo nitazipiga za mbele. Barabara. Ebeneza. Katika ulimwengu tuliopo kila mtu yuko kwenye pilka za kufukuzana na jambo fulani. Kuna wakati wale ambao ulitarajia wa kuonyesha upendo aidha hawana muda huo. Ulitarajia tu yani hata sikupatie chochote, akuonyesha tu upendo peke yake. Ulitarajia kabisa huyu akuonyesha upendo, hapo ndiye atakublock, atakuzimia simu, atakosa kushika simu yako, atajitenga na wewe. Na wewe labda ulitarajia tu akuonyesha tu kwa upendo tu. Sasa wakati ambapo umeingia kwa matunda, uanze kuumia akili. Si unakumbuka tu uliniblock, ulinizimia simu, haukushika simu yangu. Kwa sababu kuna watu leo ukiwapigia simu hawezi shika simu yako. Lakini wanaongea wakisubiri unaanza kupeleka gari. Sasa hey, maisha yako imeanza kukua. Halo, halo, halo. Halo gani? Halo ni saa hii. Halo ni saa hii. Halo ni saa hii. Au wakuonyeshe kwa namna ambayo ni tofauti na ile ambayo wewe unaitaka. Badala ya kuendelea kuwalaumu kwa kile ambacho hawafanyi, jifanyie kitu mwenyewe. Hiyo ndio topic ya leo, na kuchemsha bongo. Jifanyie kitu mwenyewe kuliko kuendelea kusubiria. Hey, sijui mjomba alisema ataniandika kazi. Hey, mjomba na uko vijijini. Hey, hata amechukua photocopy ya makaratasi yako. Mjomba hiyo makaratasi aliwashia moto, hata akumbuki. Labda mlikutana kwa harusi mahali ama ni mazishi, mkakutana huko vijijini, mjomba alisema atanipeleka sijui Nairobi, sijui Dar es Salaam, sijui Kampala. Mjomba atanipeleka London, sijui Amerika. Wewe jipiganie bwana, uingie Amerika mwenyewe. Mjomba alifika huko akazima simu, akakublock. Ajibu message, ana blue tick tu kwa WhatsApp. Amefika kule, yeye anaendelea na safari yake ya maisha. Wewe unazidi kusubiria, utazeeka ukisubiria. Kwa sababu unatamani uendelee kuwa hivyo hivyo tu. Hawatamani kuona boma lenyu likiinuka, likiwa wazi, likiwa limeinuka. Kwa sababu anaona ukiinuka utampiga vita. Au uwezo wa kukusaidia. Watakublock, watakuzimia simu, watakosa kushika simu zako. Huyo mjomba, huyo shangazi yako huyo. Kwa sababu ndani yake kuna kitu kinaitwa kiwaru. Unasubiria hadi watakapopata muda na nafasi ya kukufanyia unachotaka. Anza kujifanyia mwenyewe. Wacha kusema unasubiria mtu akusaidie. Hao hawezi wakusaidia. Wewe anza kujifanyia. Na ndio maana wengi wamekaa sana vijijini wasema, hey, mjomba alisema. Mjomba alisema, mjomba ameenda mjini na watoto yake, amejizimia simu huko. Wewe utasubiri sana muda mrefu. Ndio maana wengine wanazeeka wakiwa vijijini. Wacha kusubiria. Jipiga kifua, anzia kokote. Tafuta muda wa kujifanyia vitu vinavyokufurahisha. Pata muda wa kujitoa out kama inawezekana mwenyewe. Pata muda wa kupumzika kabla haujaishiwa nguvu kabisa. Masaa yangu ya kulala huwa nalala kama mtoto mdogo.
Huwa siangalii sijui nini environment inakaa aje, hapana. Nalala kama mtoto mdogo ili akili yangu iweze kufikiria vizuri wakati ambapo nimeamka. Wacha kulala ukifikiria watu. Watu ambao wengine wako kwenye anasa, wako starehe. Ya, unafikiria mtu ambao labda kwa njia moja ama nyingine hako kwenye starehe. Unawaza mtu ambaye wewe unaona kama wengine wako kwa starehe. Wewe unafikiria mtu ambaye yuko kwenye starehe. Maisha yako ni yako. Sio hata ya mke wako ama ndugu yako ama mjomba ama sijui shangazi. Ama sijui bwana yako. Maisha yako ni yako. Ukicheza karata vizuri, maisha ni yako. Mimi hupenda kuambia watu na nawaambia ukweli. Ukiwa unapenda sana kukua mtu wa kurukaruka, hauruki kwa sababu ya mtu mwingine, si ni mwili yako. Na wewe mwenyewe unajicorrupt kwenye destiny yako mwenyewe. Mwili ni yako. Mwili ni yangu. Kwa mfano mimi siwezi anza kuzunguka zunguka kushoto kulia hapa nikinusa nusa kila kona. Kwa sababu nikifanya hivyo ninajiharibia destiny yangu. Nikifanya hivyo Mungu ananiona. Na Mungu sio mwanadamu. And that's how the discipline of inviting God into your life. That you cannot do anything kwa sababu unafurahisha wanadamu ama kwa sababu unajifurahisha. Mimi nimewahi sikia watu wakizungumza sema bwana, yani mimi siwezi kusota niko na supermarket. Sawa, unaangalia mtu kutoka juu mpaka chini. Unajua unaongelea supermarket na ukipata ukimwi. Ukipata ukimwi ndio uko na supermarket. Lakini unaweza pata ukimwi. Na hata kama usipopata ukimwi unazizuia. Unajua kuna mahali ambapo Mungu akakupeleka na siku moja kwa sababu umekaa vizuri, ukaenda ukafanya kitu ukafikiria umejificha, lakini hiyo kitu kitakukula kama mchwa zaidi ya miaka. Ndio maana kuna watu wanang'ang'ana lakini hawafaulu. Walijichanganya miguu, wakalala na wanaume wengi, wakalala na wanawake wengi, wamejichanganya. Mtu hana subira, anaingia ni kama panya, kwa sababu anaona kwamba ni kitu ambacho anafanya kwa siri, hakitaonekana. Anasahau anapokifanya kuna Mungu anamuona. Na dhambi haiwezi kuondolewa na madawa ya kienyeji. Dhambi haiwezi kuoshwa na madawa ya kienyeji. Dhambi inabakia dhambi, lazima tu mtu aokoke, atubu na asirudie makosa. Kwa sababu pia Mungu huwa ati leo unafanya makosa tena unasema Mungu nisamee, nisamee. Unajua watu wamejizuia destiny zao kwa sababu ya lifestyle. Najua sometimes when I speak na kufungua macho ili iweze kusaidika. Pata muda wa kujinunulia nguo nzuri. Wakati ambapo unapata pesa, nunua nguo nzuri. Nunua viatu. Watu washangae viatu. Nunua viatu. Kwa uwezo wako, usiingie kwa uwezo wa mtu mwingine. Uwezo wako tu namna hiyo. Kiatu chako ni cha pesa fulani, nunua kiatu, vaa. Tokezea, piga pamba. Pendeza wakati ambapo inakupendeza, kwa sababu wakati ambapo unaingia kwa shamba kutafuta, au utafuti na mtu. Sasa hata kama kununua viatu vijae kwa gunia, nunua manguo ijae kwa gunia. Wardrobe yako imejaa, ni yako. Wacha kujihurumia, unaogopa. Wakati wa kupiga kazi, piga kazi. Wakati wa kuvaa vizuri, unatoka toka. Pendeza. Usisahau kuwa kuna watu wataanza kujua unachotaka, kwa sababu wanaona vitu ambavyo unapenda. Wanajua, wanaanza tu baada ya kuanza kujipenda mwenyewe na kuonyesha kwa vitendo, watu wataanza kuona tu, hey, that guy. Yeah. Huyo mtu anajipenda. Huyo mtu, kwa hivyo, na mimi kwa mfano mimi niseme kwa mfano mimi mtu akinionyesha kitu, kwa mfano nipatie kitu ambayo inakaa ni kama madharau, mimi huwa naweza kuchukua na kuambia asante, lakini kwa moyo na ninaenda kutupa, kwa sababu najipenda. Nikiona kwamba kitu kwa mfano ni ya madharau, nitakwambia asante kwa macho tu, kwa sababu haukatai. Nilifunzwa ukatai, lakini nitaenda kutupa kwa sababu hakinifai. Umenichukua aje? Kuna level ambayo mimi kwa sababu tu yani wasema bana au ukatai, kwa sababu nilifunzwa hivyo, yala ukatai, lakini nisiwezi enda kitupa. Sababu bora bana unanichukua aje?
Kwa sababu ninapohitaji usaidizi, unipatie kitu ambacho quality. Pia na mimi wakati ambapo niko kwa position siwezi kupatia kitu ambacho ni takataka. Kwa sababu pia nitakuwa nimekuchukua aje. Lazima nikupatie kitu ambacho hata unaona kwamba kweli fulani amenisaidia. Ndio swala nzima la kuja kujipenda ni kitu cha muhimu sana. Anza kwa kujipenda wewe. Unapowafurahisha wengine, uwe makini usisahau kujipenda wewe mwenyewe. Asubuhi ya namna hii unafanya nini kuanza kujipenda mwenyewe? Na ndio mimi hupenda sana kusema, mimi kabla sijafikiria watu wengine, kwa mfano, yani unajifikiria kwanza. Kabla sijaanza kusema kwamba watu wa nje nianze kufurahisha, lazima nirudi kijijini nijue baba yangu amekaa namna gani. Mama yangu sasa hivi ni marehemu, amekaa namna gani. Siwezi sema kwamba nianze kwanza kusema kwamba hey, na labda mzazi anaishi kama panya. Lazima kwanza ujue mzazi anaishi vizuri. Ukianza kuambia watu kwamba mzazi lazima akae kwa nyumba ya mawe, anakaa kwa nyumba ya mawe, sio unasema kwamba anakaa kwa nyumba ya mawe, anakaa kwa nyumba ya panya. You elevate first your people. So when you move outside there, you are in a position to tell people that hey, iko hivi na hivi na hivi. Unaanza kwanza na kwenu kwenye boma lenu. Mji wenu unakaa namna gani? Mazingira ya kwenu yanakaa namna gani? Unajivunia kuwa sehemu ya familia yenu. Ndio ukitoka hapa nje unasema na iko hivi na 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 hivi. Kuna watu hapa nje wanapendwa kama kitu kingine, lakini wakiingia vijijini wao, wazazi wao wanatoa machozi wakilia, wakipanguza makamasi, hawalali kwa sababu watoto wamepotelea mjini na hawawakumbuki. Hawajui wanalala aje, hawajui blanketi ya mwisho walinunuliwa lini, hawajui wanavaa namna gani. Tunaelekea Disemba. Wao hawezi kusema kwamba hey, kama ni mama yako mzazi asema hey, ati ninunulie kitu fulani. Wewe mwenyewe unafaa tu ukae ukijua mtu anavaa namna gani. Kama ni wa kike anavaa kutoka juu hadi chini namna gani. Unaweza kosa kumnunulia lakini utamtumia pesa, atajipanga. Kuna vitu ambavyo unaweza nunua. Na kwa mfano nguo za ndani huwezi nunulia mama yako mzazi. Lakini kuna vitu ambavyo unaweza nunua na ukafunga kama kifurushi na ukampatia. Vya nje unaweza nunua. Upambe mwanamke huko nje lakini mama yako mzazi haumpambi. Upambe bwana. Anza sana na ndani, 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 ndani. Baada ya ndani toka nje. Heshima inaanzia kwa boma. Naomba nikuulize swali. Unafanya vipi kujipenda wewe mwenyewe? Niandikie barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Naitwa Cantona Joseph.